Mambo yanasonga kwa spidi ya juu sana sasa hivi tunavyozungumza, na popote pale alipo Mr. President William Samoei Ruto, najua anashangaa, vipi jamani, si ni wiki moja tu tumempumzisha Jaduong, eh? Tumempumzisha baba juzi tu, yani hawa watu washanigeuka, yani wanaongea mambo mengine tofauti, sio tena two term kama nilivyokuwa naona mwanzoni. And by the way, mwanzoni mambo yalionekana rahisi sana kwa William Samoei Ruto and watu wengine walikuwa wanasema ah, sasa hivi kwa sababu baba ameenda, sema Ruto itakuwa ni rahisi sana kuingia huko ODM, na kuingia kwake ODM end product au matokeo yake yangekuwa ni ODM inasambaratishwa, na ndo ingefanyika hivyo kama angeruhusiwa kuingia ndani, kwa sababu sasa vipi utakuwaje party leader wa UDA, unataka inoge ikae vizuri and at the same time unaona kabisa kuna competition hapo kando na unaiona kabisa hiyo ODM inakuja, angeimaliza hiyo, lakini sasa najua wafuasi wa baba wale wa ndani kabisa wanasherehekea kabisa kuona steps ambazo zinachukuliwa na party leader Oburu Odinga na familia ya Raila, kwa sababu unajua hata baada pia ya mazishi ya baba kuna namna watu walitarajia kwamba familia ya Raila wangemkubali sana William Samoei Ruto, lakini inaonekana sasa hivi mambo yanaenda tofauti sana, na sasa hivi tunavyozungumza pia kuna vitu viwili ambavyo vimetokea, sio kama umekutana navyo hivyo, lakini kama bado niko hapa kwa ajili ya hiyo. So ukiangalia vizuri sasa hivi chama cha ODM, angalia party leader Oburu amekutana na Babu Owino. Hapo kuna vitu vingi sana ambavyo vimezungumza, nitakuja kukuambia, lakini on the other side kuna Ruth Odinga ambaye ni dadake Raila, naye amesema, ameweka wazi kabisa kwamba jamani, hizi stori za two term hebu muache kabisa. Hakuna sehemu ODM imekaa chini au uongozi wa ODM imesema jamani, sasa kuendelea mbele kwa sababu baba hayupo inabidi iwe ni two term na tunamsupport William Samoei Ruto 2027. Hapana, iko hivi, ipo broad based na Sifuna anaiweka vizuri sana. Napenda namna ambavyo Sifuna anaiweka, na hiyo pia nadhani ni video ambayo nitakuja kufanya baadaye, kwamba hiyo broad based ni zile 10 points agenda. Zile 10 points kama haziangaliwi vizuri, then hiyo broad based ni jina tu, sio? So hii argument ya kila saa mnataka ah, sasa tuko broad based. Yani hii broad based ni zile 10 points. Sasa kama zile 10 points hazitekelezwi kama inavyotakikana, then hakuna haja ya kusema hiyo broad based. Sio kama tunaelewana vizuri? In fact mambo yatakuwa mazuri sana hapa mbele. Subirini muone dramas ambazo zitatokea. Kabla sijaendelea, kabla sijakupa details kuhusu mkutano ambao ulifanyika kati ya Oburu na Babu, kuna taarifa hapa naomba iwafikie familia ya Double Updates na mtu yeyote ambaye anatamani kuungana na sisi. Kwa wale ambao wameiona, you can just skip, tukutane mbele, afu mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Let's go. Naomba usaidizi kutoka kwenu Team Double Updates. Tushirikiane, tushikane mikono ili tuwasaidie pale tutaweza kina mama hawa ambao wamekwama hospitali ya Mama Lucy hapa Nairobi. Na kabla ya usaidizi wako, naomba kwanza usikilize stori yao. Wakati nilitembelea hospitali ya Mama Lucy Jumatatu hii, nilishtuka sana kukutana nao kwenye room moja zaidi ya kina mama 30 au 30 ambao wamekwama na hawajui watafanya nini ama wataenda wapi. Kilichoniumiza zaidi ni kwamba kina mama hawa walijifungua kwa operation ambao wengine huwa wanaita CS, wengine wakajifungua kawaida, na kwa bahati mbaya wote watoto hawakusurvive, walifariki au wakafariki, lakini kwa muda tofauti tofauti. Na cha ajabu ni kwamba kwa sababu ya kukosa uwezo wa kuwazika watoto wao makwao, walikubali wakapewa hospitali ruhusa ya kudispose miili ya watoto hao au watoto wao, ili na wao wapambane kutafuta pesa ya kulipia bills zao watoke, lakini ndio hivyo wakashindwa mpaka sasa hivi tunaongea wameshindwa kabisa kulipia bills zao, na wanaomba kama itawezekana, sisi hapa Team Double Updates tutoe watakaowezekana, tufanye chochote ambacho tunaweza tukafanya na kulingana na tutakachopata, si ndio? Au kulingana na kitu ambacho tutapata.
Sasa naomba hapa watu 5,000 tu, tuko wengi hapa Double Updates, na watu 5,000 kama tutajitolea, kama tutafanikiwa kuchanga 50 50 kila mmoja wetu, tutakuwa na 250,000 and niamini 250,000 itatusaidia kutoa zaidi ya watu 25 au hata wote 30 ambao niliwapata kwenye hiyo room, na kwa sababu wana bills tofauti tofauti. Kuna wale ambao wana 20,000, 15, 10, 30 kuendelea hivyo hivyo, japokuwa mimi mwenyewe niliwaambia kwamba wajaribu na wao pia mtu akipata 3,000, 2,000, 5,000 hivyo hivyo kidogo kidogo ambao watapata, tutaongezea ya kwetu, then tutawatoa wiki hii hapa. So naomba ikiwezekana tuwatoe wiki hii, waanze mwezi wa 11 nyumbani, wakiendelea kuomboleza watoto wao, kwa sababu sio rahisi and sio kitu kidogo kupoteza mtoto and wengine hapa hata ni kama hawakuona watoto wao kwa sababu wakati umefanyiwa operation kuna muda hata haujisikii vizuri, hasa umejifungua mtoto amepelekwa labda hata nursery huko and imeshindikana, ndio hivyo. So huwa sometimes huwa naona wengi wanasema hospitali ya Mama Lucy hapana, lakini mimi mwenyewe nilishuhudia nikagundua huko ndani mambo sio rahisi, sio kama tunavyofikiria huko nje. You can imagine over 25 slums. Nataka unisikilize kwa makini kabisa. Over 25 slums imeizunguka. And naweza nikakutajia sio Mathare, sio Dandora, sio Babadogo, sio Mukuru, sio Kayole, sio wapi, yaani over 25 slums imeizunguka, na ujue ni watu ambao wana struggle na maisha, afu kila siku wanapokea wagonjwa ambao hata hawajiwezi. And sometimes najua watu wengine wanaendaga huko wanashtuka, mbona kama watu wako wengi hivi? And watu wakishakuwa wengi hivyo, hata matibabu sometimes hayawezi yakawa ambayo inatakikana, inabidi hata kitanda kimoja watu wanashare watu tatu, you can imagine. Na sasa hata kuna muda mwingine wengine wanaachiliwa hawawezi kwenda nyumbani kwa sababu ya kukosa mbele wala nyuma. And nikajua kweli watu wanapitia muda mgumu sana. Kwa hiyo team Double Updates, mtu yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, tafadhali kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50 na hapa tuko wengi kama nilivyosema, tuko watu 100,000 kuendelea, nahitaji tu usaidizi kutoka kwa watu 5,000 na watu 5,000 hawa tukifanya challenge ya 50 50 tutakuwa na almost 250,000 na hii pesa itatusaidia kutoa wote watu kama 30 ambao mimi niliwakuta pale na bado wanaongezeka by the way. So watu kama 30 ambao niliwapata pale tuwatoe msimu huu hapa wa Christmas waende nyumbani na waendelee kuomboleza watoto wao, kwa sababu uchungu wa mwana anajua mzazi. You can imagine, oh, nimepoteza mtoto bado niko hapa nimeshindwa kutoka. Then mimi naamini tukifanikiwa mambo yataenda vizuri sana. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ameguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa. Yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Lakini kama unatamani labda hata kusimamia watu wawili, watatu, wanne, unaweza ukatoa 200 usimamie watu wanne, au hata wawili utoe 100 usimamie watu wawili, hivyo hivyo. And mimi naamini by Monday next week tutakuwa tumewatoa wameenda nyumbani, and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Asanteni sana, details ndio hizi hapa kwenye screen. Unaweza ukanipigia mtu yoyote ambaye ana kitu kingine, anaweza akanipigia, then tutaongea na tujue ni namna gani tutasaidiana hapa sasa, kwa sababu tutafanyaje, inabidi tujisaidie wenyewe kwa wenyewe, sio? Alright, asanteni sana wote ambao wameshajitolea na kuchangia kwenye kuwasaidia hapa kina mama hawa. Kindly, mtu yeyote ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, details ndio hizo hapo kwenye screen umeziona, and mimi naamini tutafanikiwa kufanya hivyo on Monday. Nataka nikifika pale tutoe wale ambao tutafanikiwa kutoa. Yeah, ndio kitu ambacho natamani kuona kinafanyika on Monday. Lakini kwa sasa hivi hebu tumalizane na kina Oburu na Ruth. Ukweli ambayo hawataki kukuambia kuhusu namna vitu vinavyofanyika sasa hivi ni kwamba familia ya baba, as much as wana appreciate kitu ambacho President Ruto alifanya, lakini haiendi namna ambavyo watu walitarajia kwamba sasa kwa sababu ya namna ambavyo Ruto ametreat familia ya baba au baba wakati amefariki, eti sasa familia ya baba itamtambua 100% na kuna namna wangeshawishi watu wamkubali William Samoei Ruto na mapema kama inawezekana waanze kumsupport kwa ajili ya mwaka 2027. Hapana. In fact, hivi ndo jinsi mambo yalivyo. Hiyo familia ya baba haimtambui William Samoei Ruto. In fact, mimi ukiniuliza na nitakwambia kwamba wanamtambua sana Uhuru Kenyatta. Hiyo ni kesi nyingine hiyo, tutakuja hapo. Familia ya baba kuna vitu viwili hapa. Is either wangeshikilia chama chao, chama cha baba, ama wasupport William Samoei Ruto na waue chama. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu. Kulikuwa tuna vitu vingapi? Acha nimalize hii simu na ndege bwana, mtu ananipigia hapa. Iko hivi. Familia ya baba walitakiwa kuchagua vitu viwili: kuilinda chama cha baba ambao ni part ya legacy yake, ama waingie kwa Ruto blindly, hiyo chama kivunjike. Hata ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Na si tu kwamba ni watu ambao hawaelewi vitu jinsi vilivyo, na ndio maana waliamua kwamba hapa inabidi tufanye nini? Inabidi tuisupport. Inabidi tufanye nini? Inabidi tuisupport chama cha baba ama chama ya baba. Umenipata mtazamaji wangu? So kwanza kabisa nianze na I think Ruth nishamalizana na Ruth kwa sababu Ruth anasema jamani, mambo yenu ya two term ni yenu, sisi hatujakubaliana hivyo, twende polepole kwa sababu kuna vitu kama tutanyimwa, yani tukiendelea kuwa tuna support serikali hivyo blindly. Chama kipo, watu wataelewana, in case of anything chama kina uongozi, kuna namna vitu vinatakiwa kufanyika, tutakuja kuongea then mambo yataenda vizuri. Tuje kwenye swala lenyewe sasa, swala nzito. Umempata eh? Tuje kwenye swala nzito. Sasa hivi tunazungumzia Babu Owino kukutana na Oburu. Elewa, Babu kumekuwa na mambo mengi sana hapa. Babu anatafuta nafasi ya ugavana hapa Nairobi. You all know that. And huyu Babu watu wamekuwa wakimpiga sana. Umenielewa? Na huyu Babu pia amekuwa akipiganishwa. Angalia ni vizuri, amekuwa akipiganishwa sana na familia ya Raila kwamba oh, Babu anataka kuchukua, ni mdogo, si nini nini. Lakini juzi Oburu alikuwa anafanya interview kwenye TV moja hapa inaitwa Ramogi FM. Oburu akasema there is nothing wrong with Babu, ni kiongozi mzuri, akishinda nomination why, mbona asipewe nafasi ya ugavana Nairobi? And I'm 100% sure Babu kwenye nomination atashinda, ODM wanampenda, atapata ushindi and atapewa nafasi ya ugavana. Umenipata? Eh, atawania. Ticket ni ya ODM. Si ngojeni muone, ticket ni ya Oburu mwenyewe ameconfirm kwamba akishinda anapewa, there is no problem. Ni mtoto wa nyumba, mbona kama anafanya vizuri anyimwe? Na wauliza, mbona kama anafanya vizuri anyimwe? Sasa Babu kwenda kukutana na Odinga, youth leader mwenyewe Oburu, ina mambo mengi sana ambayo yani hili hapa ni swala kubwa kabisa. Sio kama watu wanaiona kwenye hiyo angle. Unajua kuna watu wengine wanaiona kama kitu cha kawaida sana, but trust me, hapa kuna sign of shifting alliances. Oburu akikutana na Babu, Jua wewe ODM hapa sasa lazima wa strengthen internal unity, umoja wao wa ndani kwenye chama lazima iwe strong, lazima itengenezwe, lazima wachezaji wazuri wakae kwenye timu. Umepata eh? Lazima wachezaji wazuri wawe kwenye timu, na hii inapofanyika hivi lazima Ruto anaye awe anachanganyikiwa upande ule mwingine, kwa sababu atauliza ule ama wale ama yule, ni hesabu gani wananipigia pale? Mbona kama wanaanza kujikusanya kujikusanya, alafu wenyewe wanajikusanya wachezaji wazuri wazuri, kwani wana mipango gani na mimi eh? Wana plans gani na mimi? Na hapa ndo mimi nakwambia hapo haitakuwa rahisi kwa upande wa William. And Oburu sasa ndo ananifanyia kazi ya party leader. Nakubali sana baba, tulikuwa tunasema oh, lakini tunakubali. In fact this time round natamani kuona okay, tunaweza tukawa na party leader, lakini sio lazima party leader ndo asimame. Si, I don't think kunaweza kukatokea mtu mzuri akamsupport, bora tu party leader na uwezo wa kuicontrol chama na iwe stable, that's all. Mimi kwa upande wangu kama inaweza ikapatikana, sio eti party leader lazima asimame, sio lazima ndugu yangu.
Yani kama yeye anaweza akaiweka chama kiwe stable, afu watu wengine wakuja ambao wanaweza wakafanya vizuri na wapewe hizo nafasi, there is no problem, there is no problem. So hapa kuna hiyo sign of shifting alliances. Kama kuna watu walifikiria, oh, Babu ataenda sio wapi, Babu anarudishwa nyumbani chap chap kabisa. Number two, kuna emergence of a strong Nairobi base. Mi nakwambia Babu Owino ana following strong sana hapa Nairobi. ODM ikisupport both side ina win. ODM ina win, Babu ana win. Kivipi? Ina strengthen hiyo urban influence chama cha ODM. Unipata eh? Unajua watu wanamtambua Babu huku Nairobi eh? So Babu watu wakimtambua Nairobi na ametumia ODM, ODM bado inaendelea kuinuka. Yes, kupitia ODM tumemjua Babu. But sasa kupitia Babu ambaye tayari watu walishampenda, ODM ilishamleta, watu wakampenda, na yeye bado kusimama na ODM, watu wanarudi kuipenda tena ODM. Sasa inakuwa strong zaidi, mtazamaji wangu, hapa mjini. Hiyo lazima inamsumbua William, asikudanganye mtu. Number 3, ODM's ticket assurance, power play. Mi nakwambia Oburu, najua alimwambia Babu, na Oburu sio mpumbavu, najua aliona huu Babu ni kijana mmoja hatari sana, yani nikiwa naye kwenye timu hapa naweza nikasumbua William, ama tunaweza tukasumbua maadui, ama wote tu ambao wanajaribu kutuchezea michezo za town hapa. So hiyo ni ile assurance ya kwamba usikuwe na wasiwasi, usifeel ni kama utafukuzwa nini. Ah ah. Hii hapa inataka kuonyesha kabisa ODM inajipanga polepole pole, na natamani kuona wengi akina Hamisi akina nani wote wakuje, Sifuna wote wakuje, watu wakae sehemu moja, iwe ni twende twende, waanze chap chap, muda unasonga sana. Nimeona opposition huko wanajipanga, so wanao wajipange, waweke ODM kwanza iwe stable, alafu sasa watoke waone kama ni kwa Ruto ama kwa kina Kalonzo Musyoka, ili mambo yaende vizuri. Kitu kingine pia, ODM lazima i maintain independence. Mambo ya kupangwa, sio akina Cherargei, sio akina nani Cheruiyot wanaambiana huko, fukuza Sifuna, fukuza sijui Babu, fukuza mtu yote ambaye hataki sijui kuimba tutam. ODM ni chama kubwa. ODM inajisimamia. ODM mwisho wa siku ina sauti yake, ina namna vitu vinataka kuenda. Kwa hiyo wao wanataka kujipanga na waamue wao wenyewe wanataka nani akae, nani aondoke, si tu kwamba watu wengine wanakuja kuamulia. Nimependa sana kabisa kitu ambacho amefanya Oburu na nitarudia mpaka mwishoni mwa video hii hapa. Yeah, kwa sababu kama watu wanajaribu kusema oh, najua akina Babu hawaheshimu nini? Hawaheshimu nini? Oburu naye amechukua Babu, peleka kwa nyumba, ongelesha mtoto mdogo huyu hapa, fanya hivi, ingia hapa. Sometimes lazima anaambiwa vitu vya kufanya. Umenipata mtazamaji wangu? Kuna internal dissent in ODM. Opportunity for nini? For change. Unajua Babu aliskip sana hizi mikutano za UDA, ODM, hizi joint ambazo zilikuwa hapa na ikawa anasema ah, mi sihusishwi, naona tu vitu vinafanyika, afu at the end of the day pia mi si tu kwamba nafurahia hivi vitu ambavyo vinafanyika. Unapata hivi vitu vilikuwa vinaleta cracks fulani hata kwenye chama. Kwa hiyo mimi naona ni kitu ambacho kama kikifanyika kinaleta umoja, inakuwa ina strengthen chama, mambo yanaenda vizuri kabisa. Next time kikitokea kitu kingine, mkutano nini, anaweza akajitokeza sasa akiwa free, kwa sababu hakuna mtu ambaye anampeleka mbio. Lakini pia maswali kuhusu loyalty na control. Hii mkutano ya Babu na Oburu inaangalia na inaonyesha kwamba viongozi wa ODM na wao pia kuna namna wako active na kuna namna pia wanataka kuweka nyumba yao vizuri na wako free, wako wazi na kuzungumza na pia watu wengine ambao kwa namna fulani kama waliteleza hivi kama akina Babu Owino kukosa kuamini kama chama bwana kipo na kinaweza kikamsupport na nini na mambo kama hayo. Kwa hiyo yani hii hapa inamuonyesha Ruto kwamba nisi assume tu mambo yanaenda vizuri hapa, vitu vinaweza vikabadilika any day anytime. Lakini pia possible alliance matrix changing. Yeah, with ODM showing strength in engaging Babu Owino, Ruto lazima akuwe anaogopa kwamba he, ai, huyu kijana huyu atakuja kunisumbua hapa Nairobi. So mambo ya Sakaja sasa hivi anafaa jipange. Anafaa jipange. Timing matter. With 2027 in view, we timing ni muhimu.
Lazima vitu viwekwe mapema tu vizuri, vitu vieleweke. Yeah. So with the 2027 election approaching, any meeting between major party actors is magnified. Ruto may worry this meeting signals ODM is getting its house in order in preparing for a stronger contest. Meaning he must brace for tougher competition. Sakaja ajipange, Sakaja ajipange this time round, apewi hivyo ambavyo yeye alikuwa anafikiria eti itakuwa rahisi. Itakuwa rahisi wapi? Itakuwa rahisi wapi kwa nani? Itakuwa rahisi kwa nani? Yeah? Mambo lazima ieleweke hapa. Anyway, maoni yako ni gani? Uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, mtazamaji wangu, but muhimu ni subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpa kila wakati. Bye bye.